Ni kwamba siku ya leo ni siku ya majonzi sana, na tunaona kila mwananchi ameguswa na tukio ambalo limeweza kutokea siku ya leo. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia Mtoto Media, basi karibu sana uweze kusubscribe. Bila kupoteza wakati ni kwamba Rayvanny nimekuja kupata taarifa yake bwana. Amekuja kuzingua kitu kimoja tu. Nikisema kuzingua maana yake amefanya kitu ambacho kikweli watu wengi wameshangaa. Unakumbuka ameweza kutoa nyimbo ya maombolezo inaitwa kwa jina la Kifo, na leo Rayvanny aliweza kufika pale katika maeneo ya Uhuru Stadium kwa ajili ya kuaga mwili wa hayati Magufuli. Rayvanny mwenye kitambaa kichwani na kundi lake wamechelewa kufika uwanja wa Uhuru, wamezuiwa getini. Huyo ni Juma Udaku aliweza kuripoti hivyo, lakini nikasema kweli, nikapita tena kwa Karima Story, naye pia akasema kwamba Rayvanny, kwa nini uchelewe na unajua sehemu rais akishaingia huruhusiwi kaa hivi, wasanii wetu wakoje? Safi sana askari watimueni na hao vibaraka wake. Hawa wasanii wanafanya makusudi ili wapate kiki. Unaona? Yaani wanafanya makusudi ili wapate kiki. Sasa ngoja nisome comment za mashabiki ambazo wamekuwa watu wakiwa wanazungumza. Mmoja akasema huyo dogo mjinga sana, ustawa wa kijinga kwenye mambo ya muhimu sana, mzuieni asiingie. Mwingine atakuwa alikuwa na Paula wanacheza mchezo mbaya. Unaona? Mwingine akasema kwani muda maalum wa kufika mtu akitaka kwenda sasa hawezi kwenda? Acha wazulie walidhani wanaenda kwenye show hapo. Mwingine alikuwa anajipodoa. Mwingine analeta next level kwenye mambo serious, pimbi huyo. Haya, hapo ni kwa Juma Udaku. Nikirudi kwa Karima Story ambapo naona comment nazo pia zipo kibao tu. Watu wamekuja kujitokeza hapa ku comment wakizungumzia issue ya Rayvanny kuchelewa kwenda kuaga mwili wa hayati John Pombe Magufuli. Wewe akasema hii sio sawa jamani, hakuna anayejua kwa nini kachelewa. Tatizo kuna tunawaza kiki tu hivi, unadhani hayo mambo tunayawaza kipindi hiki tukiwa tuna msiba mzito? Mwingine sema alikuwa anamalizia kusuka yeboyebo kichwani. Mwingine sema kwani kuchelewa msibani ni kosa? Kifungu namba ngapi? Mwingine sisi wengine msione tumekosa, tupo busy tunamtafuta Afande Sele. Mwingine akasema anajiona CEO kumbe bado secretary, pimbi huyo. Sifa zinamponza. Mwingine anasema ustaa mbele ya majonzi. Mwingine sema we nawe na chuki zako za kijinga, hata wakati wa msiba kama huu, mind your own business. Mwingine anasema walikuwa wanapaka poda kwanza ili waweze kufika pale katika maeneo ya Uhuru Stadium. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Nimeweza kuletea tukio hili hapo la Rayvanny. Najua sasa hivi ana lebo yake ya Next Level. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba ameweza kujichanganya mbele ya maafande. Kujichanganya kwake basi wakasema bwana mzee mzima amechelewa, na haruhusiwi mtu yoyote kuingia kwa sababu watu waliomo mule ndani katika kuaga mwili ni wengi mno na bado hawajaisha. Kwa hiyo wakiruhusu huyu na wakaruhusu na mwingine, basi tukio linaweza lisiishe leo, hata kesho linaweza pia lisiishe. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Rest in peace John Pombe Magufuli.